Ni kilomita 99 kama si 100 kutoka kizungukashoto cha Msamvu Morogoro mpaka hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kwa wasafiri wanaopita njia hii hubahatika kuwaona wanyama wengi kando ya barabara na hata wanaokatiza kwa maringo wakijua kuwa wapo kwenye himaya yao.
Mtazamaji, tunaposema Tanzania yetu imebarikiwa, mara nyingi huwa tunamaanisha. Hapa niko kwenye hifadhi ya taifa ya wanyamapori Mikumi chini ya TANAPA ama Tanzania National Park, na huu ni utalii wa ndani. Mimi naitwa Sande Temba. Chetu ni chetu, kitabaki kuwa chetu. Ni takriban square mita ukubwa wa eneo hili 3270, lakini ni kilomita 100 kutoka Morogoro mjini kuja hapa. Alkadhalika takriban kama kilomita 300 hivi na kutokea Dar es Salaam. Unachotakiwa kuja hapa ni kuja kutalii, kuona ufahari wa Tanzania, yale mazuri yote ambayo yako katika mkoa wa Morogoro, basi tutashuhudia kupitia kipindi hiki cha Chetu ni Chetu. Humu ndani kuna wanyama takriban wale big five tunasema, lakini mmoja tu amekosekana ambaye ni kifaru. Kuna simba, kuna tembo, kuna nyati, lakini wanyama wengine wadogo wadogo wote wapo. Namna gani Tanzania na shamiri katika kuhakikisha tuna vithamini vya kwetu, tuna vienzi vya kwetu. Mpiga picha wangu ni Mansuri Hussein Abdalla, alikadhalika mtaalamu wa sauti ni Gabriel Michael Mkaka. Tutavinjari Mikumi. Na wenyewe wanasema kwamba muda wa asubuhi majira ya kuanzia saa 12:30 mpaka saa 4 ndio unaweza kuona wanyama wengi zaidi, wale wakubwa na wale wanyama wengine ambao ni wa kawaida. Halikadhalika muda wa jioni wanyama pia wale wazito na harakati za uwindaji wa wale wanyama wakubwa simba, chui, ndio mara nyingi huwa unaweza kuona matokeo hayo. Hiki ni cha kwetu, tuenzi vya kwetu. Sisi tunakusii, ukitaka kuja hapa Mikumi tafadhali hebu fanya mawasiliano na ndugu zetu wa TANAPA, lakini hiki ni cha kwetu sisi wa Tanzania. Tuenzi utamaduni wetu, tuenzi mila zetu, lakini tuenzi utalii wa ndani, vivutio vyetu hivi. Halikadhalika hata wale wenyeji tuwe mfano mzuri na mabalozi kwa ajili ya kuwakaribisha wageni ili nchi yetu iendelee kupata pato zuri. Tunaingia Mikumi, ni alfajiri mapema saizi saa 12, tunataka tukaone mle ndani kuna nini. Tufuatane pamoja kwenye kipindi hiki cha Chetu ni Chetu.
Wanyama wote wakubwa huwa wanaweka ulinzi mkubwa sana kwa watoto wao. Ukitaka kujua nguvu ya tembo, jaribu kumsogelea mtoto wake.
Mmoja ya wanyama ambao ni wakorofi sana jamani ni tembo, hasa wanapokuwa na watoto. Kwa hiyo mnapopata nafasi ya kuwaona kama hivi, inatakiwa mpige picha, na ndio maana tumezima na gari kwa sababu wanahitaji utulivu.
Amini usiamini, mara pap ile kiu ya kucheza sangula ikatimia. Uso kwa uso na simba wawili mawindoni, wakimlia timing swala aliyejisahau mbugani.
Kuna kundi la wanyama ambalo tunaita Big Five. Ila kwa kwetu Mikumi hapa hatuna Big Five, tuna Big Four tu, kwa maana kwamba kwenye wale wakubwa wanne tuna simba, tuna chui, tuna tembo pamoja na nyati. Mikumi kama Mikumi tunasema tuna share ecosystem kati ya Mikumi na Selous. Kwa maana kwamba Mikumi na Selous vimeunganika. Mikumi ni National Park, Selous ni Game Reserve. Kuna hifadhi na kuna pia maeneo ya akiba kama Selous. Tofauti kati ya hifadhi na eneo la akiba, cha kwanza kabisa ni uwindaji. Kwa maana kwamba kwenye hifadhi kama Mikumi hapa kwetu, wanyama mnaona hapa ni kwa ajili ya kupiga picha tu na kuwaacha. Ila ukienda kwenye maeneo ya mapori ya akiba ama maeneo ya hifadhi ya akiba, kule wanaruhusu kufanya kitu kinachoitwa utalii wa kuwinda. Kwa hiyo unaenda unalipa na unawinda mnyama. Kama nilivyoelekeza kwamba kwenye lile kundi letu la wakubwa wanne ama Big Five, kwa hapa kwetu sisi tuna Big Four. Kwa Big Four ambao tunao hapa, kama vile ambavyo tumemuona Bwana Tembo. Tembo kwa kawaida ni wanyama ambao wanaishi kwa familia, utakapowakuta ni baba mama pamoja na watoto. Na njia rahisi ya kutofautisha kati ya dume na jike, dume ndo anakuwaga mkubwa tofauti na jike. Kwa Mikumi, kwa Africa tunasema kuna African elephant, kuna tembo wa Africa na kuna Asian elephant. Tofauti iliyopo kati ya African elephant na Asian elephant, cha kwanza kabisa ni kwamba African elephant ni wakorofi, ni aggressive. Ya maana kwamba huwezi kucheza nao kama wale tembo wa Asia ama sehemu nyingine ambao tunaona. Na pia tofauti nyingine ni kwamba African elephants wote dume na jike wanakuwa na zile pembe ama ivory. African elephant wote dume na jike wanakuwa na zile pembe ama ivory. Asian elephant ni madume peke yake ndo wanakuwa na zile pembe.
Tofauti nyingine ni kwamba tembo wa Afrika ni wadogo kimaumbo, lakini wanakuwa na uzito, kwa sababu kwa dume mkubwa wa tembo wa Afrika anaenda tani 5 mpaka 6, tofauti na Asian elephant. Ukiangalia kama hapa kwetu Mikumi, tembo ambao tumekutana nao, tumekutana na familia, baba, mama pamoja na watoto. Ukija kwenye issue ya maisha yake tembo ni kwamba tembo cha kwanza kwenye swala la chakula wao huwaga hawachagui. Ni nyasi mbichi kavu anakula, kwa hiyo wao hawachaguagi linapokuja kwenye swala la chakula. Kitu kingine ni kwamba kwenye wanyama tuna kitu tunaita gestation period. Gestation period inamaanisha kwamba ule ubebaji wake wa mimba, kuanzia mimba inatungwa mpaka anakuja kuzaa. Kwa tembo ni miezi 22, 22 months. Namba ya mtoto ni mmoja tu. Na ukija kwenye swala la umri wake ama life span ni miaka 60 mpaka 70 na kuendelea. Ukija kwenye swala la maadui, wana maadui wengi, lakini adui mkubwa wa binadamu wa tembo ni binadamu. Binadamu waga wanawawinda tembo kwa ajili ya hizi tusk ama ivory. Sometimes unaweza kuta simba wanajaribu, wala mara inatokeaga mara moja moja kuta simba wakijaribu kumuua tembo, lakini mara nyingi ni kwa tembo watu wadogo ama yule mzee sana ambaye anakuwa hana uwezo wa kupambana na mnyama kama simba. Kwenye hili kundi letu la wakubwa wanne ambao tuko nao Mikumi, ukiachana na tembo tunao wanyama kama nyati kama tulivyowaona. Kwa kawaida nyati ni wanyama ambao wanaishi kwa makundi. Utakapowakuta maisha yao siku zote wao huwaga ni makundi tu. Sometimes kundi lao linaenda mpaka nyati 200 au nyati 150. Ila pia utakapoendelea kuzunguka utakuta sehemu nyingine tunakuta kuna nyati wawili, watatu au wanne. Kwa kawaida kwenye kundi la nyati dume likishazeeka huwaga na tabia ya kufukuzwa ama kupigwa ama kutengwa na wale vijana. Na sababu kubwa inayofanya nyati wa wazee wafukuzwe kwenye ile kundi ni madume tu ndio wanafukuzwa. Sababu kubwa inayofanya wafukuzwe kwenye ile kundi ni kwa sababu manyati wakishazeeka sasa mazee wanakuwa ni rahisi sana kumvutia simba kuja kuwakamata ama kuwaua. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye familia ama kwenye grupu wanakuwa wanahatarisha sana mazingira ya watoto pamoja na vijana au majike mazee kwenye ile kundi. Kwa hiyo wanachofanya vijana wanawafukuza, wanawapiga na kuwatenga. Kwa hiyo wanakaa maisha yao kivyao, wanakuwa ni wawili watatu, na muda wote wanakuwa na hasira kwa sababu ile level yao ya ulinzi inakuwa ni ndogo tofauti na wanavyokuwa kwenye kundi kubwa. Vile vile nyati wana maadui wengi sana, lakini adui mkubwa wa nyati ni binadamu. Kiachilia mbali binadamu, tunaye simba pia. Pao nao ni maadui wakubwa sana wa nyati, japokuwa sio simba mmoja ambaye anaweza kumuua nyati. Simba inapotokea wao wanamuinda nyati, ni lazima wawe simba sio chini ya simba wa 5, 6 na kuendelea. Na pia inapotokea simba wanapojaribu kuua mnyama mkubwa kama nyati, inakuwaga ni kama game, kwa kuna kufanikiwa na pia kuna kutokufanikiwa, kwa sababu ni mara nyingi pia inatokeaga unakuta simba anajaribu kumuinda nyati na mwisho wa siku anaishia simba yeye kufa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo tu na vinatokeaga. Tuna mnyama mwingine ambaye tunasema ni mnyama ambaye ana aibu sana na mara nyingi kumuona mchana inakuwa ni shida sana. Hapa ninamzungumzia leopards ama chui. Ni wanyama ambao wapo pia Mikumi, wapo kwa wingi, lakini mara nyingi kumuona mchana inakuwa ni ngumu sana. Mara nyingi ukitaka kuona wanyama jamii ya paka kama chui, simba, ukitaka kuona kwa wingi mara nyingi ni zile game za usiku ama night game. Lakini pia ukiwa na bahati unaweza ukabahatika kupata kumuona mchana. Tunao wengi kipindi cha mchana wao wanakuwa wapo kwenye miti wametulia, wamelala, na ikishafika jioni jioni usiku wanashuka kwenye miti kwa ajili ya kutafuta chakula. Chakula anachokula sana chui ni mnyama ambaye anakula nyama, lakini chakula anachokula sana ni hao wanyama wadogo wadogo jamii ya swala, kwa sababu sio rahisi kwa chui kukamata mnyama kama pundamilia. Chui akishakamata, akishaua, yeye hawezi kula chini, ni lazima achukue chakula abebe juu. Sasa anapoua mnyama kama pundamilia inakuwa ni ngumu sana kwa yeye kumchukua na kumpandisha juu. Mara nyingi chui utakuta anawinda mnyama kama swala au jamii ya swala kama impala, tuna impala, swala pala tunaita, kuna reedbuck, pongo, bushbuck. Kwa hiyo ndo wanyama ambao mara nyingi chui huwaga anakamata, akishakamata anapanda naye juu na anakula. Chui huwaga ni solitary. Simba wanaishi kwa familia, baba, mama pamoja na watoto, lakini chui ni solitary. Chui ni solitary, ninapozungumzia kusema solitary inamaanisha ni wanyama ambao wanaishi kivyao vyao. Utapata nafasi ya kukuta chui dume na jike pamoja tu kipindi kile cha mating. Ikishaisha hapo ni kila mtu anaishi maisha yake. Unless otherwise labda uje upate mama akiwa na watoto wadogo, lakini mara nyingi chui waga wanaishi kivyao vyao. Hata anapowinda anawinda kivyake vyake, anakula kivyake vyake. Ukija kwenye swala la umri wake chui ni miaka 20 mpaka 25, na ukija kwenye swala la uzito wake kwa chui mkubwa anaenda mpaka kg 80.
70 up to 80. Simba yeye ni mfalme wa pori. Tunamuita ni mfalme wa pori kwa sababu ana sifa nyingi sana ambazo zinamtofautisha na wanyama wengine. Cha kwanza kabisa, simba huwaga wanaishi kwa familia, utakuta ni baba, mama pamoja na watoto. Maisha yake simba ni miaka 20 mpaka 25. Na pia ubebaji wake wa mimba simba ni miezi 3.5 tu. Ndani ya miezi 3.5 yake ambayo anabeba mimba, utakuta anapata watoto kuanzia 1 mpaka 6. Lakini kwenye wale watoto 1 mpaka 6 unakuta watatu ni majike, watatu ni madume. Baba huwaga wana tabia ya kuvizia wale watoto madume wakiwa wadogo wajaribu kuua. Sasa wanachofanya simba jike, mama anapopata wale watoto, anapozaa wale watoto, huwaga wana tabia ya kukaa wenyewe majike, jike pamoja na watoto. Huwaga na tabia ya kuficha watoto sehemu ambayo hata baba hawezi kufika wala hawezi kuwaona mpaka wakifika ile hatua ya kwanza kutembea wanakuwa pamoja. Na hiyo yote ni kutokana na kuwalinda wale wadogo, wale watoto wa kiume wadogo, ili wasije wakauawa na baba yao. Na mara nyingi simba anaua, dume anaua kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hao watoto wakishakuwa wakubwa, wakishafika level fulani hivi, baba akishazeeka watamfukuza kwenye familia, ili baadaye aishi maisha mazuri lazima auwe wakiwa kwanza bado wadogo. Kwa hiyo mama pale ndo anakuwa na jukumu la kuhakikisha wale watoto wote wa kiume wanakuwa na kufika na kuwa wakubwa. Adui mkubwa wa simba ni binadamu. Ukiachilia binadamu, kuna wanyama wenzake ambao wanaweza kumuua, kama nyati, kama mbwa mwitu, kama fisi ikiwa group wakiwa wengi. Na pia twiga wana uwezo wa kumuua kwa sababu teke moja pia la twiga lina uwezo wa kumuua simba. Kwa hiyo wana maadui wachache, lakini adui mkubwa kabisa wa simba ni binadamu. Simba ni wanyama ambao wanakula nyama tu. Kwa hiyo wao kwenye ulaji wao, simba kwenye ulaji wao wanaweza kukamata yoyote yule ambaye wao wataamua siku hiyo. Na mara nyingi simba wanafanikiwa kuua wanyama wakubwa kwa sababu wanapowinda huwaga wanawinda kwa group. Wanapowinda simba, kwa mfano wanapoenda kuwinda mnyama kama twiga, wanapoenda kuwinda mnyama kama nyati, wanakuwa kwenye kundi, sio zaidi ya simba watano, sita na kuendelea, na ndio maana wanafanikiwa tofauti na wanyama wengine. Kitu kingine kinachomfanya simba mpaka tukamuita mfalme wa pori ni kile kitu ambacho tunaita ni honeymoon. Kwa maana kwamba inapofika kipindi cha mating, simba jike na dume huwaga wanachukuana, wanaenda wanatafuta sehemu ambayo wanaamini ni sehemu salama, na kabla hawajaenda kutafuta sehemu ambayo wanaamini ni sehemu salama, kabla hawajaenda huwaga wanatafuta mnyama mkubwa wa kuua. Wanaua mnyama mkubwa kama nyati ama twiga ama pundamilia ambaye ni mkubwa ameshiba vizuri, wanaua. Kwa maana kwamba wakishaua wanakula, wanashiba. Ndani ya siku 7 hamna kuwinda, hamna shughuli nyingine yoyote zaidi ya mating tu. Na ndio maana hiyo kitu tunaita honeymoon. Kwa hiyo wanapoenda honeymoon wanatafuta sehemu ambayo imetulia, sehemu ambayo pana maji. Wao kazi yao pale ni mating tu, hamna shughuli nyingine zaidi ya hapo. Ndani ya siku 7 wana mate, wakitoka hapo dume analea mimba kwa miezi 3.5. Akishalea mimba mama anajifungua, akishajifungua mama anakuwa responsible kulinda wale watoto wa kiume mpaka wakue. Wakishafika level fulani ndio wanakuwa pamoja kwenye familia. Hayo ndio maisha ya simba kwa ufupi. Kitu kingine nilikuwa nataka nizungumzie kuhusiana na twiga ambaye tumemuona. Kwa aina ya twiga ambao tuko nao hapa Mikumi tunaita ni Masai giraffe. Masai giraffe wanakuwa ngozi zao zimekuwa covered na mabaka mabaka ambayo tunaita, ambayo tunafananisha ni kama Masai closers, ndio maana tunawaita Masai giraffe. Njia rahisi ya kutofautisha kati ya dume na jike, dume anakuwa na mwili mkubwa tofauti na jike. Ukiachilia mbali hiyo, kwenye kichwa cha twiga hapa juu kuna pembe mbili ambazo tunaziita warts. Sasa katikati ya hizi pembe hizi mbili kuna kama ni kinundo hapa ambacho kile ndo kinamtofautisha, kile ndo kinatofautisha kati ya dume na jike wa twiga. Twiga nao waga wanaishi kwa makundi, utakapowakuta ni madume na majike pamoja. Ikishafika kipindi cha mating ni lazima madume wapigane kwa ajili ya majike. Kwa hiyo yule ambaye anashinda ndo ambaye anakuwa kiongozi, ama anakuwa ndo ambaye anapata jike, ndo anapandisha majike, ndo anakuwa baba wa ile familia. Mimba zao ni kwa miezi 14. Namba ya mtoto ni mmoja, ila pia twiga inatokea siku mara moja moja kupata mapacha. Umri wake ni miaka 40 mpaka 45. Ukija kwenye swala la average weight ya twiga, kwa dume mkubwa anaenda mpaka 1900, jike 1600 mpaka 1700. Na pia kitu kingine ambacho ni unique kwa twiga ni kwamba urefu wa ulimi wake ni kama sentimita 14, ina maana ni kama urefu wa rula moja. Hiyo ndo kitu ambayo ni unique sana kwa mnyama kama twiga.
Tuna kitu pia kingine ambacho watu wengi hawakifahamu sana, hiki ambacho tunaita antelopes. Watu wengi ambao tunafanya nao safari wakija porini, utasikia akiona swala anaita antelopes, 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 lakini ni kitu ambacho wengi tumekariri na wakifahamu. Nilikuwa nataka kidogo nijaribu kuwaelimisha watu kuhusiana na hiki kitu kinachoitwa antelopes. Antelopes ni neno la Kizungu, lakini Kiswahili chake ni swala. Unapozungumzia swala, wapo aina mbalimbali ya swala, kwa maana kwamba kuna different different species za antelopes. Kwa mfano kwa kwetu hapa Mikumi tuna kama aina 4 au 5 za swala kama sijakosea. Kuna impala ambao pembe zao zinakuwa ambao dume ndo anakuwa na pembe, jike anaga pembe. Na kuna swala wengine ambao tunaita reedbuck ama pongo. Wale reedbuck pembe zake zinakuwa zimejikunja hivi. Dume anakuwa na vipembe lakini vimekuwa vimejikunja na sio ndefu. Wale tunawaita reedbuck. Na reedbuck hawaishi kwa makundi kama hawa impala. Reedbuck utakuta ni wawili, ni mmoja, ni watatu, lakini mara nyingi wanakuwaga wawili. Na pia tuna swala mwingine ambaye tunamuita bushbuck ama pongo. Yeye anakuwa na vidotidoti. Wapo hapa pia Mikumi hapa, ndio wanaonekana sana Mikumi. Wapo hapo wanakuwa na vidotidoti. Wale pia ni solitary, wanaishi maisha ya kivyao vyao. Huyu bushbuck naye tofauti yake ni kwamba pembe zake naye ziko tofauti na za impala. Kwa hiyo mara nyingi hawa swala huwaga tunawatofautisha kutokana na pembe ama jinsi ya mpangilio wa ngozi zao zilivyo. Hiyo ndo tofauti yake. Lakini walio wengi sana hapa kwetu Mikumi ni hawa impala. Impala ni ndio wengi sana kushinda swala wengine kwa hapa kwetu Mikumi. Njia rahisi, impala ni English name, lakini Swahili name ya impala ni swala. Impala ndo hawa ambao tumewaona, ambaye jike anakuwa na, ambaye dume anakuwa na mapembe, jike anaga mapembe. Hawa tunawaita impala ama swala pala. Ukiachilia mbali hiyo tofauti ya dume na jike ni kwamba impala ni wanyama ambao wanaishi kwa makundi. Utakapowakuta wapo kimakundi makundi. Kwa maana kwamba dume mmoja wa impala ana uwezo wa kumiliki majike 10 mpaka 20 kwenye familia ama kwenye kundi. Ukija kwenye swala la ubebaji wake wa mimba ama gestation period yake ni miezi 6 tu. Sana sana imeenda sana labda ni miezi 6 na nusu. Na namba ya mtoto ambayo anapata ni mtoto mmoja tu. Ukija kwenye kesi ya umri wake ama life span yake ni miaka 10 mpaka 12. Swala ama impala wana maadui wengi sana. Swala pala ama impala wana maadui wengi sana, lakini adui mkubwa wa swala pala ni binadamu. Ukiachilia mbali binadamu, wapo simba pamoja na chui. Vile vile sio rahisi kwa simba kumkamata impala ama swala pala, kwa sababu swala pala ni ana kidogo kidogo tunasema kama ni amebarikiwa spidi kushinda simba. Simba yeye ni mzito. Kwa hiyo mara nyingi ni chui tu ama leopards ndo anaweza kumkamata vizuri swala pala. Kwa hiyo swala la chakula waga hawachagui, ni nyasi mbichi kavu wanakula. Ukiachilia mbali hiyo, tuna big antelopes ambayo tunamuita elands, pofu. Elands ni big antelope, pofu ni Swahili yake, lakini kwenye wale swala wote the biggest one ambaye ndo mkubwa kushinda wote ni elands. Elands nadhani tumewaona nao ni shy sana. Hawana, yani unaweza ukakutana naye ukichelewa kidogo tu anakuwa anakimbia kwa sababu ni waoga waoga. Wanakuwa na maumbo makubwa, wanakuwa ni kama nyumbu, wanakuwa wanene, wale ni swala wakubwa. Na pia tuna swala wadogo ambaye ni dik dik. Dik dik anakuwaga ni vidogo sana kiasi ambacho nyasi zikiwa ndefu inakuwa hata ni ngumu sana kumuona. Na pia tuna mabwawa ya viboko kama kule ambako tumeenda tumeona. Tuna mabwawa ambayo yaliyoko hapa. Hapa hatuna bwawa la asili. Mabwawa mengi yaliyoko hapa ni mabwawa ya kutengeneza, kwa maana kwamba hifadhi kama hifadhi iliplani ikaona hapa ni sehemu sahihi, ni pazuri, tutengeneze bwawa kwa ajili ya wanyama kupata sehemu ya kunywa maji. Na mabwawa ambayo tumeyaona, maji haya, ya chanzo cha maji cha haya mabwawa ni mvua. Kwa maana kwamba yale maji yaliyoko pale ni maji ya mvua. Kitu kizuri tu ni kwamba Mikumi kuna hii black soil, huu udongo wa mfinyanzi, ni udongo ambao unaweza kutunza ama kulinda maji kwa kipindi cha muda mrefu kidogo. Kwenye haya mabwawa pia utapata kiboko, utapata mamba, utapata aina mbalimbali za ndege, na pia utapata aina ya samaki ambao wanajulikana kama kambale. Unaweza ukajiuliza swali dogo tu kwamba huyu mamba, kiboko pamoja na hawa kambale wamefikaje kwenye haya mabwawa? Hii ni national park, kwa maana kwamba kila kitu tunachoona hapa ni natural. So kama usije ukaona kama viboko mamba ukasema labda hifadhi labda iliwatoa sehemu moja ikawaleta pale. Hapana, kila kitu unachoona hapa ni natural. Hamna mnyama ambaye ameletwa, hamna kitu ambacho kimepandikizwa. Na kipindi cha mvua tunakuaga na kama kipindi cha mvua, mvua zikiwa nyingi tunakuaga na kama mafuriko ya maji. Kwa hiyo hatuko mbali sana na mto ambao ni mto ambao unajulikana sana kwa ukanda huu wa Morogoro, Mto Ruaha, hatuko mbali sana na Mto Ruaha. Kwa hiyo kipindi cha mvua kunakuwa na kama mafuriko ya maji ama floods. Kwa hiyo yale mafuriko ya maji huwaga yanazoa vimamba vidogo vidogo, huwaga yanazoa wale samaki, na yale maji yote ambayo yanatoka kule huwaga yanaporomoka na kuingia kwenye mabwawa yetu ambayo tuko nayo hapa Mikumi. Kiboko na mamba wanaishi sehemu moja, tunasema kwamba wanaheshimiana. Mamba anamheshimu kiboko na kiboko anamheshimu mamba kwa sababu wote ni wakorofi. Mamba ni mkorofi na kiboko ni mkorofi. Mamba sometimes huwaga, mara nyingi huwaga anajaribu kushambulia, lakini shambulizi yake yote huwaga analenga kwa mtoto wa kiboko, na ni ngumu sana kwa sababu ukiangalia kwenye bwawa watoto mara nyingi huwaga wanawekwa katikati. Baba, mama wanakuwa pembezoni, watoto wote wanakaa katikati pale. Ile yote ni kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa watoto umezingatiwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mamba kujipenyeza mpaka kwenda kushambulia pale. Mara nyingi mamba chakula anachokula hapa ni hawa samaki aina ya kambale. Ukiachilia mbali samaki aina ya kambale, kuna wanyama wadogo wadogo ambao wanakuja pia kunywa maji kwenye bwawa. Kuna wanyama kama nyumbu, kuna wanyama kama pundamilia, kuna wanyama kama swala. Wanapokuja kunywa maji kwenye bwawa, mamba huwaga anajaribu kukamata na sometimes anafanikiwa kukamata na anapata chakula, muda mwingine anajaribu na anafeli. Kwa hiyo chakula cha mamba hapa kwenye maji, kwenye bwawa letu kinategemea sana sana wanyama wanaokuja kunywa maji. Baadhi ya eneo kubwa la hifadhi yetu ya Mikumi, nyasi zimechomwa. Watu wengi hamjauliza, lakini ni vizuri pia kukifahamu hiki kitu. Hiki kitu cha uchomaji wa nyasi ni kitu maalum ambacho huwaga kinaandaliwa na hifadhi. Sio kama labda ni mtu tu amekuja amechoma, hapana. Hii ni process maalum ambayo inaandaliwa na hifadhi. Ni kila mwaka ikishafikaga kipindi cha ukame, kile kipindi ambacho tunaita ni dry season, ni lazima hifadhi ifanye burning, kwa sababu cha kwanza nyasi zinakuwa ni ndefu sana. Cha pili pia tunachoma hii hifadhi ama tunachoma nyasi kwa ajili ya baadhi ya wanyama ambao ni selective, kwa wale wanyama ambao ni wanyama ambao wanachagua chagua chakula ili waweze kupata chakula kiurahisi. Tuna wanyama kama nyumbu ama wildebeest, ni wanyama ambao ni selective sana inapokuja kwenye swala la chakula. Wao muda mwingi chakula ambacho wanakipenda ni hizi nyasi ambazo ni green grasses. Inapofika nyasi kipindi ambacho ni dry, huwaga ni lazima watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ikishafikaga kipindi kama hiki, ili kuokoa kwamba kizazi cha nyumbu kisije kikatokomea na kizazi cha baadhi ya wanyama ambao wanachagua chagua chakula, lazima tuchome hifadhi. Tukishachoma hifadhi ni baada ya wiki mbili, wiki tatu, nyasi mpya zinaanza kuota. Nyasi mpya zikianza kuota, basi nao wanyama wanarudi. Kama nilivyoelekeza mwanzoni kwamba hapa tuna migration, lakini ni small migration tunaita. Yaani hatusemi kwamba ni migration sana kwa sababu ni wanyama wachache sana ambao wanahama kutoka hapa Mikumi kwenda Selous, na wengi wao kipindi ambacho wanahama ni kipindi kama hiki ambacho huwaga tunafanya burning, ambacho huwaga hifadhi inachoma hifadhi inachoma nyasi. Kwa hiyo wakishachoma nyasi, wanyama wengi wanaondoka hapa, wanaenda maeneo ya mbali kama huko kwa ajili ya kuweza kupata chakula, na pia wanyama wanaogopa moto, kwa hiyo hawawezi kukaa sehemu ambazo kuna moto. Ikishachoma baada ya wiki mbili nyasi zikishaanza kuota mpya, na utaona wanaanza kurudi. Kitu ambacho ningependa kushauri kwa Watanzania wenzangu sasa kuhusiana na hifadhi kama Mikumi. Cha kwanza kabisa, watu wengi wanatakiwa waelewe kwamba moja ya hata ukienda kusoma historia ya Mikumi, utafika pale utakutana na kitu kinaitwa kwamba Mikumi ni accessible park. Kwa maana kwamba ni accessible park vipi? Unaweza kufika Mikumi kwa njia yoyote ile. Watanzania wengi ama watalii wengi waga tunaogopa kwamba ukiona kitu unaogopa kwamba ni gharama, lakini Mikumi ni tofauti kabisa. Mikumi ina njia tatu ambazo unaweza ukafika. Unaweza kufika Mikumi kwa njia ya barabara, unaweza kufika Mikumi kwa njia ya ndege, unaweza kufika Mikumi kwa njia pia ya train. Sawa? Kwa hiyo Mikumi ni accessible, yani vyote vitu vitatu vinaweza kukufikisha Mikumi. Na pia gharama sio kubwa sana. Kwa mfano kama Mtanzania ni 5900 tu. Sio gharama kubwa sana. Mnaweza kuorganize safari ya grupu, mkaja, mkazunguka, mkaona wanyama, mkajionea wanyama kama simba, tembo, chui, pundamilia, ukaenda kwenye mabwawa viboko, ukajionea viboko, mamba na wanyama wengine ambao wanapatikana hapa. Kwa hiyo ningependa kushauri Watanzania tuondoe uoga na pia tuje kwa wingi sana, kwa sababu Mikumi ni hifadhi ambayo uwezekano wake wa kufikika ni mrahisi mno, tofauti na hifadhi nyingine. Au unaweza kufanya hata safari ya siku moja tu na ukaja ukaenjoy, ukaona wanyama na ukaondoka umeridhika, ukapata waongoza watalii ambao ni wamesoma wakakuelekeza, Ukapata stori za wanyama, ukapata kujua tabia za wanyama, ukafanya game mpaka ukazunguka kidogo mpaka jioni na ukarudi zako nyumbani. Kwa hiyo unaweza kufanya hata safari ya siku moja, tofauti na hifadhi nyingine ambazo itakuhitaji kufanya siku mbili, siku tatu. Hapana, Mikumi unaweza kufanya hata siku moja, ukaja ukazunguka na jioni pia ukarudi. Kwa hiyo inawezekana, yapo magari mengi tu, unaweza ukaja na basi, unaweza ukarudi na basi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Sidhani kama ni kitu cha kuendelea kuogopa sana. Mimi nashauri wa Tanzania waje kwa wingi wajionee wanyama wao.
Uzuri wa mbuga hii unaweza kukufanya ukamaliza siku nzima usiweze kuimaliza. Ina ukubwa wa square mita za mraba 3230. Baada ya kutumia takriban saa 7 kwa utalii wa majira ya asubuhi, timu ya Chetu ni Chetu ikatua eneo hili la Millennium Picnic Site na kukutana na mandhari nzuri inayokupa nafasi ya kula na kunywa, huku ukipata maelezo mujarab kutoka kwa Richard Nchimbi.
Ukiachilia mbali wanyama, ukiachilia mbali mabwawa na ukiachilia na sehemu nyingine, pia tuna sehemu za picnic site, sehemu ambazo kwa wale wageni ambao wanakuwa wanafanya siku nzima, au kwa wale wageni ambao pia wanakuja kutalii labda kwa masaa, kwa muda, kama wanakuwa na chakula, wanakuwa na baadhi ya vitu labda wanahitaji kupumzika, kuna sehemu ya viti kama hivyo ambavyo tunaona pembeni, na kuna pia mbuyu kama huu ambao tunauona hapa. Huu mbuyu ni mbuyu ambao ni unafahamika sana kwa baadhi ya watalii wengi ambao wanakuja kutembelea hifadhi yetu ya Mikumi. Na sababu nyingi ambayo inafanya baadhi ya watalii wengi kuja hapa kuangalia huu, kutazama ama kuangalia huu mbuyu, ni kutokana na hili shimo ambalo tunaliona katikati ya mbuyu. Kwa historia fupi ya huu mbuyu ni kwamba inasemekana miaka ya zamani, kabla ya utalii haujajulikana sana, majangili ama watu ambao walikuwa wanaua wanyama kwa ajili ya pembe, kwa ajili ya nyama na kwa ajili ya vitu vingine, ni sehemu ambao walikuwa wanatumia sana kujificha. Lakini baadaye walikuja kugundulika kuanzia siku hiyo ndo wakatenga wakaweka baadhi ya signpost kwamba hili eneo hapa litakuwa linafahamika kama Poachers Hiding. Poachers Hiding tukimaanisha kwamba ni sehemu ambayo majangili walikuwa wanatumia kujificha. Kwa hiyo kuna baadhi ya watalii wengi wanakuja hapa kwa ajili ya kuona mbuyu, kwa ajili ya kuona hii sehemu, kwa ajili ya kupata historia, na pia kwa wale watalii ambao wanapenda kuona wanyama aina ya nyani, tumbili, wengi wao pia wanapenda kuja sana maeneo haya, kwa sababu ukija hapa utapata huu mbuyu ama mbaba, na ukija hapa utakutana mkwaju ama mtamarins. Hii miti yote kwa pamoja huwaga inazalisha maua, inazalisha matunda. Kuna kipindi ikifika huwaga hii miti inazalisha matunda. Tukianza na mbuyu, mbuyu ni mti ambao huwaga kuna kipindi ukifika unazalishaga matunda. Yale matunda binadamu pia wanatumia, kwa sababu katikati ya ile tunda utapata kuna mbegu. Zile mbegu binadamu wanatumia kutengeneza ubuyu. Ukiachilia mbali na binadamu, pia ni chakula kizuri sana cha nyani. Pia tuna mkwaju hapa. Mkwaju pia nao huwaga unazalisha matunda. Kuna seeds tunasema, huwaga unazalisha matunda. Kwa hiyo matunda ya mkwaju pia ni chakula kizuri sana cha baboons, nyani pamoja na tumbili. Na ndio maana muda mwingi ukija maeneo haya utapata nafasi ya kuwaona kwa wingi kama ambavyo tumejionea leo. Kwa ni sehemu ambayo mara nyingi watu wengi wanakuja kupumzika kwa ajili ya kula na kuangalia baadhi ya wanyama kama nyani pamoja na vitu vingine. Kitu kingine ambacho ningependa Watanzania wengi wafahamu ni kwamba kwenye hifadhi kunakuwa na sheria. Kwenye hifadhi kunakuwa na sheria. Sio ndani tu, hata nje ya hifadhi kunakuwa na sheria. Na ndio maana ukipita hata barabarani utakuta kuna zile mabango ambayo yamewekwa kwa ajili yanaelimisha, yanatoa ujumbe mdogo kwa ajili ya watu ambao wanatumia barabara kubwa na kwa ajili ya watalii ambao wanaingia hifadhini. Mara nyingi ukija sehemu kama hii ukipumzika, kama una chakula chako, ni lazima wanyama aina ya tumbili au nyani, ni lazima watakuwa wanakuja kudisturb, kwa sababu watakuwa wanahitaji kula labda ndizi na apple na baadhi ya vitu ambavyo umekuja navyo. Kwa hiyo moja ya sheria ambayo TANAPA imetunga na inakataza sana, moja ya sheria kubwa ni kutokulisha wanyamapori, hususan wanyama kama nyani, tumbili na wanyama wengine. Kwa maana kwamba utakapokuja hapa na vyakula vyako na matunda yako, utatafuta sehemu, utatulia, mtakula. Ukishamaliza kula, kama una uchafu unatakiwa uwe na dustbin, ama kama huna dustbin, gari ambayo utakuja nayo inatakiwa uchafu wako na vitu vyako ambavyo vinabakia unaweka mle. Kwa maana kwamba haturuhusu kabisa kitendo cha kulisha wanyamapori.
Mshairi nguli Afrika Mashariki hayati Shaaban Robert alipofungua kinywa alinena na kuandika andiko hili: titi la mama litamu hata kama ni la mbwa. Maneno haya yanathibitishwa na watalii hawa toka Chicago, Marekani na Armenia Waliposhangaa mazuri ya Tanzania na vivutio vyetu.
I'm here for the first time. It's very interesting to be here. I am from Armenia and we have come here to crusade. Yes, and so it's very interesting to be here. We saw lions, four lions, buffaloes. You see here is a very big place. Here is very big place and it's very interesting to be here. There was a little place, not so, but there were animals there. But here is very interesting to be. Yes, it's natural, all is natural here. When I will be back, and of course I will tell them about Tanzania's people. I like your people very much. They are very kind people. I love them too. Yes, and so I will tell him about this place. We are standing in Morogoro, there is, and I have come here. And I will, yes, of course, I will tell him about this park and this about Tanzania. Oh, yes.
Hello Tanzania, ITV Super Brand, chetu ni chetu.
Kitabaki kuwa chetu.
Hakuna matata.
Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Mwongoza watalii toka Arusha, Dennis Nyagawa, akielezea kwa hisia kubwa uzuri wa hifadhi ya Mikumi na wito kwa Watanzania kuvipenda vya kwetu.
Dennis, mimi nafurahi sana, kipindi ni Chetu ni Chetu, ITV Super Brand, tunasema habari ya dunia. Hebu tuambie kwa uzoefu wako, hali ya utalii Tanzania ikoje? Ukiondoa labda swali la pili takuja unavyowaleta pa Mikumi huwa wanajisikia vipi kwa ujumla, kwa sababu umefanya sehemu mbalimbali,
Nikizungumzia Mikumi kama Mikumi yenyewe kwanza ni unique. Unajua tuna national park nyingi sana Tanzania. Kwa hiyo kila park iko na vitu vyake unique, kwamba utampeleka mgeni katika paki zote hizi, lakini still hataona kwamba kule alikokuwa jana na leo ni the same. Tamtoa mgeni Ruaha, nitamleta Mikumi, bado ataenjoy, ataona vitu vya tofauti hapa Mikumi. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kwa sababu mgeni hawezi akasema kwa sababu tumetoka Ruaha hatuna sababu ya kwenda Mikumi. Mikumi bado inabakia kuwa ni one of the best national park we have in our country.
na vitu gani ambavyo huwa wanafurahia ndugu zetu hawa? Naamini wewe ulikuwa Arusha.
Ndio.
Arusha, utofauti wa utalii wa Arusha kule, A-Town wanasema vijana wa kule, utofauti wa utalii wa kule na wa huku Mikumi na mbuga za kule, wazungu wanafurahia nini zaidi hawa wageni, namaanisha wageni?
Ndio. Yeah. Wageni hasa wanapo, kwanza kuna species za wanyama ambao kidogo baadhi ya park tunaweza tusiwaone kwa urahisi, japo hata hapa pia sio kila maeneo wanaweza wakaonekana. Unajua, unapomwambia mgeni kwamba kuna species fulani kwenye hii park ambayo kidogo ni rare au haipatikani kwa urahisi, basi hiyo kitu inamfanya mgeni akodoe macho saa zote. Kwa hiyo ikitokea yule mnyama ameonekana, unakuwa umefanya siku yake ikaenda vizuri. Kwa maana kwamba tunasema kuna kudu hapa, lakini si mara zote unaweza kumkuta kudu. Kwa hiyo ghafla ukakutana na kudu, labda una bahati sana yani. Huyu mnyama mimi na kama wiki tatu, mwezi, miezi miwili sijamuona. Na mgeni siku zote ukimwambia una bahati, anafurahi sana. Kwa hiyo unavyomuonyesha vitu ambavyo ni rare, alafu hata kama huko kwingine ameona, lakini hapa kwamba ala, yani huko nimeona, alafu hapa mnasema kwamba ni rare, alafu nimeona, mgeni anafurahi sana. Kwa hiyo kwa baadhi ya wanyama ambao kidogo ni adimu alafu wanapatikana kwa mgeni, ile inamfanya mgeni anaenjoy sana.
Na sifa mojawapo ya Mikumi ni eneo ambalo lina wanyama wengi sana, na unaweza kukuta kundi la tunasema wanyati hawa 300, 400, ukikuta kundi la tembo wengi na wageni wengi wakija hapa mara nyingi wanamtafuta simba.
Yes. Ndio. Yeah.
Wewe wakati umefika pale ukakuta wale simba wamekaa, wale simba wawili na watoto wao, wageni wako walijisikiaje?
Ndio.
Maana nilikuona pia wewe unatabasamu kweli kweli kwamba ile kiu sasa imetimia.
Yeah.
Walijisikiaje wale?
Cha kwanza ni kwamba tulivyoanza safari, wageni walikuwa na kiu zaidi ya kumwona simba. Kwa hiyo ndio kile nilichokisema kwamba mgeni anapofika mahali kwamba kiu yake imetatuliwa, basi kiukweli anafurahi sana. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilienjoy kwa sababu furaha yangu mimi ni kuona mgeni wangu amefurahi. Kwa hiyo mimi siku yangu inakuwa imeenda vizuri. Kwa hiyo kama mgeni anafurahi kumuona baboon, mimi pia nafurahi kwa sababu siku zote guide unatakiwa uwe kwenye neutral, unakuwa kwenye neutral gear. Sio tu kwamba wewe unakuwa labda na wewe unapenda chui au unapenda simba kuliko hata mgeni. Mgeni akitaka kwamba anataka kuona ndege, hata kama umeona chui, Mgeni anataka kuona ndege, kwa hiyo lazima uende na mgeni vile anapenda. Kwa hiyo ndio maana unasema kwamba unakuwa tu uko neutral, mgeni amefurahia hiki. Kwa hiyo hata na mimi pia nilifurahi.
Watanzania wanaitika vipi tofauti labda na wageni, na maoni yako labda kuhusiana na nini kifanyike ili watalii waje wengi zaidi, wazijue kwanza mbuga zetu na waje wengi zaidi?
Mimi nafikiri kwanza kwa Mikumi inatembelewa sana na Watanzania kwa sababu unajua hii ni kama transit. Kwa hiyo wageni mtu anaweza akawa anasafiri na familia yake, labda anatoka Iringa anaenda Morogoro. Akifika hapo kwanza tu akiona pale magari yamepaki pale ofisini, I mean pale getini, kwanza anahamasika. Alafu hivi tunaweza tukafanya hata masaa mawili, unaona. Kwa hiyo nafikiri kwa kiasi fulani Watanzania pia hii park wanaitembelea sana. Alafu kingine mimi nafikiri kuwepo na namna ya uhamasishaji. Unajua mimi nilichojifunza na kwa experience yangu nimeona watu wana uwezo au vijana wanatembelea sana hizi park wanapokuwa chini ya wazazi. Akishaanza majukumu pale inakuwa ni shida kidogo, hasa kwenye mambo ya usafiri. Kwa hiyo kama inawezekana pia na hizi paki zetu ziendelee tu kulegeza namna hiyo ili hawa vijana waweze kwa sababu unajua nafikiri watu wa kawaida ndio wanaotangaza utalii kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukimleta kijana kutoka SUA, sijui kutoka wapi kutoka wapi, atamuona simba, atapiga picha, ataweka sijui kwa profile yake, ataweka nini, ana rafiki yake yuko Norway, ana rafiki yake yuko wapi, wale wataona hapo ni wapi, anauza Mikumi tayari. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunafanya marketing kwa namna nyingi tofauti, ikiwemo hata hiyo hapo pia.
Labda swali la mwisho, unazungumziaje kuhusu changamoto za ujue hizi mbuga zetu mara nyingi zimezungukwa na wenyeji eh? Sasa changamoto labda za ujangili, elimu itolewe vya kutosha, lakini mwisho wa siku pia nitakupa nafasi utoe wito kwa ndugu zetu wa TANAPA, bodi ya utalii kuweza kutumia hivi vyombo vya habari.
Yeah.
Kuna vipindi vingi kwenye TV, mfano kipindi chetu hichi cha Chetu ni Chetu, tunazungumzia utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu, utalii wa ndani wa nje, lakini vile vivutio ambavyo vimesahaulika. Bodi ya utalii TANAPA na wengine TFS waweze kutumia hivi vipindi kuhakikisha kwamba ujumbe unafika. Hebu zungumzia kwanza la mambo ya ujangili, alafu hili la
Yeah, mimi nafikiri cha msingi ni kwamba kwanza hizi park management au TANAPA in general kwamba iwe karibu na najua iko karibu, lakini kama kuna namna pia ambavyo wanaweza wakaendelea kuboresha, nafikiri pia hata ujangili kwa kiasi fulani hatusikii kama zamani.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri wanafanya vizuri, lakini kama inawezekana pia waendelee kufanya jitihada walizokuwa wanafanya mwanzoni. Ukiwajengea hospitali wana kijiji hapa, ile umewa encourage kwamba kesho hata jirani akiona mwenzake ameenda kuua digidigi atasema ese, you're not fair. Kwa hiyo hiyo kitu ikiendelea basi inawajenga morali kwa watu wengi kupenda cha kwao na kuendelea kukitunza na kukilinda pia. Alafu kuhusiana na mambo ya TANAPA kutumia media hasa ITV whatever, hizi TV, nafikiri ni jambo zuri sana. Mimi ushauri wangu ni kwamba watafute. Unajua hii mambo ya utalii siku zote ni ubunifu, lazima uwe creative. Unajilinganisha na hawa jirani zetu, wenyewe wanafanya nini, wenyewe wanafanya nini. Chukua vyote vitatu, alafu na wewe utapata, ukiongeza na cha kwako, ukivicombine pamoja unapata kitu chako kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tukifanya kwa staili hiyo na pia tukiwatumia, tuna watu wengi wanakuja kutembea huku kwetu. Umeona? Kwa mfano nyinyi ITV au channel yoyote, I mean kituo chochote cha TV, amekuja labda mchezaji fulani pale, yuko pale getini au yuko hapa Mikumi, ukaongea naye, unajua yule ana fans wengi sana, kuna watu wako nyuma yake pale. Kwa hiyo ukimwona yule, obvious tutajikuta kwamba tunafanya marketing kwa gharama ndogo tu, sio mpaka tuende Ulaya kule ila kwa hapa hapa nyumbani kwa kuwatumia wanaokuja. Chetu ni chetu, tukithamini cha kwetu. Siku zote anasema usipokijali cha kwako basi wewe unakuwa ni mtumwa. Kwa hiyo hivi ni vya kwetu, lazima tuviendeleze. Tukivipenda vya kwetu basi hata jirani atapenda cha kwetu. Usipokipenda cha kwako, hata huyu tunayejaribu aje hawezi kukipenda.
Utalii wa usiku nao ni moja kati ya njia inayotumiwa na TANAPA kuwapeleka wageni wao kuona harakati za wanyama wanavyofanya mawindo porini, hasa wale wanyama wakali kama simba, chui, wakiwa katika harakati zao za kujipatia mlo wa siku.
Mtazamaji wa Chetu ni Chetu, bado tuko kwenye hifadhi ya taifa ya Mikumi chini ya TANAPA, Tanzania National Park, na kama nilivyosema mwanzo ama awali wa makala ya kipindi hiki, tuna utalii wa aina tatu hapa. Utalii wa kuanzia asubuhi saa 12 ambapo baadhi ya wanyama utawaona, lakini kuna utalii wa mchana, hata utalii wa kutembea na miguu huku huku kwenye pori ama kwenye msitu, lakini kuna utalii wa usiku kuanzia saa 1, na timu nzima ya Chetu ni Chetu tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaianza safari. Hakikisha kwamba unaangalia kipindi hiki bora kabisa, Chetu ni Chetu, na utajua mengi. Hii ni ya kwetu, nchi ni ya kwetu, Mikumi ni yetu, Tanzania ni yetu, chetu kitabaki kuwa chetu. Tusafiri pamoja kwenye usiku, utalii wa usiku kuanzia saa 1. Unaweza kuamua mwenyewe kuchagua saa 1 mpaka saa 5 usiku mpaka hata asubuhi. Watu wetu wako makini kweli kweli. Halikadhalika mtazamaji, utalii huu tunahakikisha kwamba unakuwa salama. Kwa hiyo kuna wale askari wa TANAPA ambao wanahusika kabisa kuhakikisha ulinzi na usalama, na wanakuwa na silaha maalum kama kuna mnyama yote mkali, simba, chui, tembo labda ama nyati, wanaweza kuwavamia, lakini tunahakikisha tuko katika hali ya usalama. Na ni kuiangalia namna gani hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi ilivyokuwa imejipanga kuhakikisha mtalii ukija hapa unakuwa katika mikono salama. Tunaianza safari.